Mwanzo nianze kwa kusema kwamba kwa vipindi ambavyo vimetanguliza tumekuwa tunazungumzia isimu jamii, na nilivyomweleza mwanafunzi nilisema kwamba isimu jamii ni swali ambalo linatainiwa katika karatasi ya pili, swali la nne huwa na jumla ya alama 10. Na tumesema takriban miaka mitatu ambayo imetanguliza ama minne hivi kama sijakosea, wamekuwa wakitaini sehemu ya sajili mwaka jana, ikiwemo sajili ya biashara ama sajili ya viwandani. Kwa hivyo tukawa tumemaliza ile sehemu. Kuna masuala mengi tu, kama kuna sehemu ambayo huenda hukushibishwa kwa sababu moja ama nyingine, nafikiria uko huru kuuliza ili upate maelezo ambayo yanaweza kukushibisha. Kando na hayo, leo ningependa kuzungumzia sehemu nyingine, na nafikiria ni katika karatasi sasa ya tatu, na karatasi hiyo tunajua kwamba ni fasihi, na tunavyojua kwamba kuna aina mbili ya hata kabla ya kuangalia zile tanzu mbili za fasihi, ni vizuri kwanza nichukulia kwamba mwanafunzi angependa kufahamu fasihi ni nini. Mimi hueleza wanafunzi wangu kwamba unapozungumzia fasihi, mwanzo ujue kwamba fasihi ni sanaa, na tunaposema kwamba fasihi ni sanaa, ina maana ya kwamba katika lugha ya Kiingereza ni art. Na unapozungumzia kwamba ni sanaa, inamaanisha kwamba inafanywa kwa ufundi fulani ama inahitaji kiasi fulani cha ufundi ili kutekeleza. Na kwa hivyo tukisema fasihi ni sanaa, tutaanza kwa kujiuliza ni sanaa ya aina gani? Tutasema kwamba fasihi ni sanaa ambayo inatumia lugha kama malighafi, raw material, ili kuwasilisha ujumbe kwa binadamu.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo manne pale: kuna sanaa, kuna ujumbe, kuna hadhira.
Naam.
Na mara nyingi wakati ambapo naainisha sasa hizi fasihi, tunajua kwamba kuna tanzu mbili kuu. Tunapozungumzia hizi tanzu mbili kuu, tunazungumzia fasihi simulizi kutokana na neno kusimulia, na kuna fasihi andishi kutokana na neno mwandishi.
Naam. Mhm. Kabisa.
Na kwa sababu ama kwa vile naenda kuzungumzia fasihi simulizi, ina maana kwamba hii ni fasihi ambayo inawasilisha kwa njia ya mdomo, na mara nyingi huwasilishwa mbele ya hadhira.
Mhm.
Wengine husema kwamba hii ni fasihi ambayo ni tendi.
Naam.
Sasa ni vizuri tu mwanafunzi pia ajue kwamba katika ule utanzu kwa wale ambao hawajafahamu ni nini, katika lugha ya Kiingereza ni branch.
Naam.
Sasa wakati ambapo unasema kwamba ni utanzu, mimi hueleza wanafunzi wangu kwamba mimi hutumia kiwiliwili cha binadamu, kwamba kwa kawaida maumbile ya binadamu huwa na kiwiliwili ama mwili, alafu huwa na mikono miwili katika mazingira ya kawaida.
Mhm. Naam.
Sasa ile mikono miwili unaweza kusema kwamba mkono wa kulia ukawa ni fasihi simulizi, mkono wa kushoto ukawa ni fasihi andishi.
Mhm. Naam.
Katika ule mkono wa kulia kuna viganja ama kuna vidole, tunaweza kusema kwamba ni vitano.
Mhm.
Sasa unapohesabu tunaweza kusema kwamba vile vinakuwa ni kama vipera. Sasa fasihi huwa na utanzu ambao nimechukulia kwamba ni mkono, alafu kuna vidole nachukulia kwamba ndio vipera.
Mhm. Naam.
Sasa fasihi simulizi huwa na vipera. Mimi hupenda kuainisha kwa misingi ya msomi mmoja ambaye anaitwa Mlokozi, alisema kwamba vipo vitano.
Mhm. Naam.
Nitavitaja ili mwanafunzi aweze kuelewa. Cha kwanza kuna kipera cha hadithi, alafu cha pili kuna kipera cha maigizo, cha tatu kuna semi, cha nne huwa ni mazungumzo, na cha tano mimi huchukulia husema ushairi simulizi, ama wakati mwingine huitwa nudhuma.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ukizingatia kwamba hizo ni tano, kuna utanzu mwingine wa fasihi andishi, ambapo sasa kuna vipera ambavyo mimi husema kwamba ni vitatu tu, vinne.
Naam. Naam.
Cha kwanza huwa ni riwaya, novel, alafu huwa na hadithi fupi, alafu huwa na tamthilia, wengine husema huwa ni drama, hadithi fupi, alafu huwa na ushairi andishi ambao nafikiria inatainiwa.
Naam. Mhm. Ndio. Naam. Mhm.
Sasa mwanafunzi akiwa katika ile nafasi ya kuelewa hizo tanzu zote na vipera, inakuwa ni rahisi ili kuainisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa labda nitazungumzia tu, wakati unazungumzia fasihi simulizi kama sanaa, nini ambayo inaifanya iwe sanaa?
Mhm.
Tayari nimeeleza kwamba sanaa linatokana na neno kwamba inatumia ufundi katika kuwasilisha.
Naam.
Kwa mfano, tumekuwa tukisikiza nyimbo tukiwa hapa.
Naam.
Nilisema napenda miziki ya kufoka.
Kabisa.
Utapata kwamba mtindo ambao ama mahadhi ambayo yanatumika ni kama yanatoa ile dhana kwamba jamii inakosolewa ama inapewa mwelekeo kwamba ifanye jambo fulani, lakini namna ambavyo inawasilishwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Nilitumia mfano darasani siku moja nikasema kwamba hata kutunga mashairi inakuwa tu ni rahisi kwa sababu ni sanaa.
Kabisa.
Naweza kujitaja tu nikasema, nichukulie mazingira ya nyumbani kwa mfano. Mimi ni mtoto wa nyumbani, mimi ni mwanafunzi, jina langu ni Chekai. Kwa hivyo inakuwaje kwamba kila kitu ni mimi Chekai ambapo ambaye nafanya nyumbani ama majukumu yote nayaachiwa mimi kama mimi ni mtoto mdogo pale.
Mhm. Naam, naam.
Sasa nikamwambia wanafunzi wangu naweza kuanza tu hivi kutunga shairi, na huo ndio ufundi ambao tunazungumzia.
Ndio.
Ukasema nafikiri ni Bahari ya Kikwamba, mwalimu sikujua alitufundisha hapa.
Ndio.
Ukaanza kwa mfano ukasema, mimi Chekai niamke nifue nguo, mimi Chekai niamke nipige deki, mimi Chekai niamke nifanye nini?
Mhm.
Nipeleke ng'ombe malishoni.
Ndio.
Kwani Chekai nililaniwa na nani? Ufundi huo, sivyo?
Kabisa.
Hasa nikasema ukawa ukienda shuleni ukawa tena ukapata labda kuna kero ambayo unapata, mimi Chekai nitembee kwa miguu, mimi Chekai sijui nipate na baridi, mimi Chekai nikuwe nimechoka, nikifika shuleni napigwa na walimu, kwani Chekai nilirogwa na nani?
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Naam. Nani?
Kwa hivyo ni usanii tu.
Aha. Kwa hivyo pia unapofika shuleni kunakuwa na ubunifu pia kabisa.
Kuna usumbufu mwingi, kuna usumbufu mwingine. Sasa namna ambavyo nawasilisha ule ujumbe, kuna ule ufundi. Sasa ule ufundi ndio tunaita sanaa.
Mhm. Ndio.
Sasa ni vizuri mwanafunzi aelewe kwamba sanaa inaweza kuwa ni nyingi tu, kuna udarizi, kuna uchoraji, kuna ufinyanzi, lakini kinachotofautisha hii sanaa ni kwamba sanaa ya fasihi inatumia lugha tofauti na sanaa nyingine, kwa mfano kama ufinyanzi ambayo inatumia udongo, inatalizwa udongo kisha inatengeneza vyungu.
Mhm. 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 Ndio.
Nafikiria akielewa kwa misingi inakuwa ni rahisi.
Naam.
Sasa kuna baadhi ya maswali ambayo hujitokeza, unamuuliza mwanafunzi ni vipi ambavyo anaweza kutofautisha fasihi simulizi na fasihi andishi.
Andishi. Naam.
Darasa langu mimi huambia wanafunzi wangu kwamba tunatumia bubu game, na tukisema bubu game tuna maana ya kwamba unaweza kutumia tu ishara ama viziada lugha pasipo kuzungumza, kwamba unaashiria mdomo, kwamba fasihi simulizi unatumia mdomo, kisha kwa kutumia mkono wako unasema fasihi andishi unatumia nini?
Mhm. Aha. Ndio. Mhm. Ndio.
Maandishi. Kwa hivyo unaashiria kuandika.
Kabisa. Aha.
Ya pili, fasihi simulizi tunajua kwamba ina tanzu nyingi, hata ukitumia tu zile ishara ambazo nimesema, kuna mkono wa kulia, viganja, ukifanya hivi tano, ukifanya hivi vinne.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba ina tanzu nyingi ikitofautishwa na fasihi andishi.
Mhm. Andishi. Naam.
Alafu ukiangalia pia fasihi simulizi huwezi kusema kwamba kwa mfano methali huwezi kusema kwamba ni milki ya mtu binafsi.
Mhm.
Mara nyingi utapata kwamba ni mali ya jamii, tofauti na fasihi andishi ambayo kwa mfano mimi nilikwambia mwandishi wangu ambaye nampenda sana ni mwenda zake marehemu Naam.
Ndio. Naam. Ken Walibora. Profesa Ken Walibora.
Naam. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano ukitaja tu kitabu kama Siku Njema, kila mtu anajua kwamba kiliandikwa na mtu fulani.
Mhm.
Kwa hivyo inakuwa ni milki ya mtu binafsi, tofauti na ilivyo fasihi simulizi.
Kabisa. Ndio.
Na vile vile ukiangalia fasihi simulizi nafikiria ilianza mwanzo. Ni vizuri mwanafunzi ajue hata wakati tunapoimba nyimbo, tunaposema methali, tunapotumia kwa mfano kuna huu wimbo ambao mimi kuna mabanati ambao nafundisha kidato cha kwanza ambao ni marafiki zangu sana.
Mhm.
Walinifundisha wimbo kwamba kuna ule wimbo unaimba kwi kwi kwi.
Aha.
Sasa niliwaambia kwamba unaposema ule kwi kwi kwi, nafikiria ni fasihi tu, kwa sababu sasa kuna ile dhana ambao natumia zile inaitwa za tanakali za sauti, sivyo?
Naam. Mhm. Kabisa.
Naam.
Aha.
Sasa wakati hata tunatumia huo tunajua kwamba bado ni fasihi tu ambayo tunaitumia.
Mhm.
Hiyo ni fasihi ambayo ni ya kale. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa historia fasihi simulizi ilikuwepo zile nyakati za nyuma, tofauti na fasihi andishi ambayo nafikiria imeanza wakati ambapo wamebuni nini vile vyombo vya kuchapisha ama maandishi ambayo imekuja tu nafikiria si karne nyingi sana ambazo zimepita.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Alafu vile vile ukiangalia fasihi simulizi katika uwasilishaji wake utapata kwamba fasihi simulizi ni tendi, yaani inatendwa mbele ya hadhira, alafu Tunasema kwamba hadhira yake ni hai, tofauti na ilivyo fasihi andishi ambayo tunajua kwamba hadhira yake ni tuli.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Pia ukiangalia katika kitengo cha mazingira tunaambiwa kwamba fasihi simulizi inatekelezwa katika mazingira maalum, na yale mazingira mara nyingi huwa ni kwenye inawasilishwa mbele ya hadhira, tofauti na fasihi andishi ambayo mara nyingi haiwasilishi mbele ya hadhira.
Naam. Mhm. Ndio.
Na pia unapoangalia kuna wakati maalum, kile kipengele cha wakati, kwamba fasihi simulizi inaweza kuwasilishwa.
Mhm.
Naposema kuwasilishwa ni kumaanisha presentation, inaweza kuwasilishwa tu mbele ya hadhira wakati maalum, tofauti na ilivyo na fasihi andishi ambao unaweza kuamua hata saa 6 ya usiku ukawa unajisomea ama hata saa 9 ya usiku.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Andishi. Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo kwa kuelewa hivi inakuwa ni rahisi mwanafunzi kujua kwamba kuna zile tofauti.
Mhm.
Nafikiria kuna sehemu nyingi tu ambayo nimesaza, lakini sehemu ambazo nazamia ni zile sehemu ambazo kwa tajriba yangu ndogo ya kufundisha najua hizo ni baadhi ya sehemu ambazo zinatahiniwa katika mitihani ya kitaifa, na ni vizuri hata kama si ya kitaifa, nafikiria shuleni huwa tunawatahini wanafunzi, ni vizuri awe katika ile nafasi ya kuelewa ile fasihi.
Naam. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Kabisa.
Na kaka Kefas, ni vizuri mwanafunzi ajue kwamba fasihi tunayozungumzia sio fasihi tu, tunazungumzia fasihi za Kiswahili, fasihi ya Kiswahili katika lugha ya Kiswahili.
Mhm. Kabisa. Ndio. Ndio.
Alafu utapata kwamba pia wanaangalia katika ile fasihi, wanaangalia ni mambo yapi ambayo wanazingatia kando na tofauti ya baina ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Wanaangalia kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinashughulikiwa katika hii fasihi. Kwa mfano ile dhana ya wahusika, ile dhana kwamba kuna mtindo, kuna muundo, wenyewe wanaita fani za fasihi.
Mhm. Naam. Mhm.
Nafikiria iwapo kuna muda nitaendelea, lakini kwa sababu ya muda huenda nitafungia.
Naam. Mhm. Tukaelekeza katika kipindi kijacho.
Naam.
Kabisa.
Kwa hivyo shukran. Kama kuna sehemu ambayo mwanafunzi hajashibishwa, nafikiria uliwapa namna ambavyo wanaweza kuwasiliana ili tuweze kuwaelekeza vizuri katika kujiandaa katika mitihani ya kitaifa.
Kabisa.
Shukran.